Tuko hapa ndani ya shimo takriban mita 400 kutoka juu ya ardhi, na hivi kwa ndani tuko mita zaidi ya 600 kutoka sehemu ambako mizigo inatokea. Na hapa nimekuja kwanza kuangalia usalama na utendakazi wa wafanyakazi wanaoendelea kufanya kazi ya kutoa mawe humu ndani, lakini kubwa ni pia kuendelea kuwahamasisha kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hivi punde, na wanatakiwa kuhakikisha kwamba wamejiandikisha. Na hivi nimekuja kuwahamasisha kwamba baada ya wao kutoka kazini kesho asubuhi waweze kuwahi katika vituo ambavyo vimeandaliwa kwa ajili ya kujiandikisha kwa maandalizi ya upigaji wa kura wa serikali za mitaa hivi punde.
Mimi mwenyewe tayari nimeshajiandikisha. Ni jana niliondoka nikaelekea kwenye kijiji changu ninachotoka kwa ajili ya kujiboresha ndani ya daftari hilo, na bahati nzuri nishukuru, nilikuta zoezi linaendelea na mimi ni mmoja kati ya watu waliojiandikisha, ni mwananchi wa 1337 kwenye kituo ambacho nilijiandikishia mimi. Kwa hiyo tumejiandaa kushiriki na baadhi ya watumishi wetu ambao tumekuwa nao, ziko shifti, wanapeana shifti, ule muda wa mapumziko tumewahamasisha waingie katika vituo vyovyote kwa ajili ya kushiriki zoezi hili katika maeneo ambayo vijana waliopo maeneo haya ya karibu wanashiriki kwenye maeneo yao. Vijana ambao wanatokea maeneo ya Katoro pia na wao wameelekea kwenda kushiriki kwenye maeneo yao, na tunashukuru kila anayekuja anakuambia tayari ameandikishwa. Sasa kama watatumia uaminifu huo ambao sisi tunawahamasisha wakashiriki kwenye zoezi na wamekwenda, tunashukuru kwamba zoezi litakwenda sawasawa. Na nadhani siku moja kabla ya uchaguzi huwa tunakuwa na hatua sisi za kuwa na mapumziko ya kazi. Ya mkurugenzi amekuwa akitoa ofa hiyo, tunakuwa na mapumziko ambayo yanamwezesha kila mmoja kwenda kwenye eneo lake kupiga kura na kumchagua kiongozi anayemtaka. Kwa hiyo zoezi hili tumelishiriki kikamilifu.
Mimi kwanza nimeshajiandikisha. Mimi ni mtu wa 207. Niko kijiji cha Mlekezi pale kutoka Lwamgasa katikati pale. Kwa hiyo yani niko vizuri wote kwenye idara yangu ya utendakazi. Mimi kama foreman wote wameshajiandikisha, hamna shida kabisa. Kuna vijana kwa mfano wameingia leo, kesho wataenda, tunawapa ofu kwenye idara yangu na tunahamasisha vizuri sana ili waweze kujiandikisha wote vijana.
Kwanza cha kwanza nasema tunashukuru sana kwa sababu kuchagua kiongozi ni faida yetu. Vile vile ukishachagua kiongozi itatusaidia kwa mambo mengi.